Mambo ni aje Heavyweight?
Kwema ndugu yangu, mambo anasemaje?
Shwari, uko poa?
Niko fresh.
Mambo yanakwenda.
Mambo yako bulbul mukidaya.
Taarifa umeiona?
Of course taarifa nimeiona ya bodi ya ligi wametoa pale agizo. Yapo kuna seme taarifa ya wito kwa sababu msemaji wa wananchi Ally Kamwe ameitwa kwenye kamati ya na Wakagera Sugar of course, lakini leo tunadili na msemaji wa Yanga Ally Kamwe ambaye yeye ameitwa kwenye kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, si ndio?
Wito, taarifa ya wito. Ndio, na wa Mtibwa Sukari na Wakagera Sugar,
Na miongoni mwa vitu ambavyo wamevielezea pale, kwa nilivyoiangalia ile statement ni kwamba ameongea maneno fulani ya kiuchochezi, umeelewa? Sasa maneno ya kiuchochezi ukiyapima hapa tunapata picha, kuna maneno fulani ambayo aliwahi kuyasema, kwa sababu pale hawajasema exactly ni maneno gani, lakini wameandika tu kwamba machapisho yake ambayo yalikuwa yanaleta uchochezi. Lakini ukijaribu kuangalia pale, nafikiri yale machapisho ambayo wanasema yalileta uchochezi ni yale ambayo alikuwa anawashambulia Simba akisema kwamba Simba wanabebwa mgongoni.
sio ya Chasambi.
Sio ya Chasambi, sio ya Chasambi, kwa sababu ya Chasambi hayaleti uchochezi. Ya Chasambi ni kama kumtania Chasambi baada ya kuweza kufunga bao. Lakini kwa namna fulani pia ni kama yanaleta uchochezi dhidi ya washabiki wa Simba ambao walikuwa wanaamini kwamba Chasambi. Lakini mimi nafikiri kwa sababu bodi ya ligi wana protect image ya ligi, umeelewa? Hawa wana direct moja kwa moja mambo ambayo yanahusika na ligi, kuichafua image ya ligi ndio wanachodili nacho. Na kuchafua image ya ligi unajua inatokana na nini? Na kuwa labda kushambulia waamuzi na kuonyesha kwamba kuna timu fulani inapata matokeo kwa njia ambazo si halali. Hii ni kuichafua ligi moja kwa moja. Kwa hiyo ningemshauri, kwa sababu na asiichukulie poa, huyu Ally Kamwe ni mchambuzi, asiichukulie poa swala la kuchafua image ya ligi. Mimi nitampa mfano katika mchezo wa msimu uliopita kati ya Everton na Nottingham Forest, ambazo hizi ni timu ambazo zilikuwa zinagombania kutokushuka daraja. Umeelewa? Kulikuwa kuna scenarios nyingi, ule mchezo ulikuwa na controversial nyingi, lakini miongoni mwa kitu ambacho kilijitokeza pale ni hawa Nottingham Forest kumshambulia VAR official ambaye ni Stuart Atwell, ambaye yeye walikuwa wanasema kwamba ni mshabiki wa Luton Town, ambao hawa Luton Town nao walikuwa wanagombania kutokushuka daraja. Si unanielewa? Na katika huo mchezo kulikuwa kuna scenarios tatu ambazo zilitokea ambazo hawa Nottingham Forest walilalamika kwamba walistahili kupata mkwaju wa penalty. Umeelewa? Na baadaye kweli Key Match Incidents Panel ambayo hii inahusika na kureview maamuzi ambayo yamefanywa katika kila Premier League fixture, walikuja kufuatilia na kugundua kweli Nottingham Forest walistahili kupata mkwaju wa penalty dakika 55 baada ya ile incident ya Ashley Young pamoja na Hudson Odoi ndani ya penalty box, lakini haikutosha kuwafanya hawa Nottingham Forest kupata au kulimwa faini ya paundi 750,000 kwa chapisho lao la kuchafua image ya ligi, kwa sababu hawakustahili kwenda kumwattack mwamuzi au VAR official Stuart Atwell katika mtandao wao wa X ambao zamani ilikuwa inajulikana kama Twitter. Kwa hiyo kwa mantiki hii ni kwamba hata kwenye ligi yetu unapokuwa na maneno ambayo ya kushambulia shambulia aidha timu fulani unaonekana inapata matokeo kwa njia ambazo si halali, au mwamuzi fulani anawabeba timu fulani, haya ni maandiko na machapisho ambayo yanachafua na kuharibu image ya ligi. Na bodi ya ligi, umeelewa, wako sahihi sana, wako sahihi sana kuhakikisha kwamba wana protect image ya ligi. Mimi nawapongeza, umeelewa, na wachukue hatua ambazo zinaendana na ukubwa wa tukio. Na labda nimkumbushe huyu Ally Kamwe, katika msemaji ambaye amekuwa akipitia tension na pressure kubwa kutokana na timu yake kutokuperform katika misimu yote ambayo amekuwepo kwenye career yake ya usemaji ni Ahmed Ally. Umeelewa?
Sasa Heavyweight, kabla hujaenda hapa hapo kwa Ahmed. Ahmed bana, mara baada ya hii hukumu amekuja na chapisho akisema kwamba maafisa habari wa vilabu vidogo, tambueni misingi ya kazi zenu, jueni mipaka ya kazi zenu, jifunzeni adabu na heshimuni mamlaka.
Yeah.
Kwa ufupi, kuweni kama mimi, wana cha kujifunza chochote kutoka kwa Ahmed.
Of course wanacho. Na miongoni mwa kitu ambacho nimekigundua kwa Ally Kamwe ambacho anastahili kujifunza kwa Ahmed Ally ni ukomavu. Si mnaelewa? Unajua ukomavu ni nini? Ukomavu ni zile tabia unazozionyesha pale ambapo unapitia kipindi kigumu. Si umeelewa? Ahmed Ally amepitia kipindi kigumu na Simba yake kwa muda wa miaka 3. Hajatoa taji lolote kubwa. Lakini pamoja na hivyo Sijaona akifungiwa au akilimwa faini kutokana na matatizo labda katika kuitetea timu yake na nini, hakutoa kashfa au vitu ambavyo vinaweza vikachafua image ya ligi. Lakini huyu Ally Kamwe timu yake sisemi kama inapitia kipindi kigumu sana, lakini kuna viashiria fulani vya kukosa ubingwa msimu huu vinaanza kumfanya mapema kabisa kujionyesha kwamba hana ukomavu. Kwa hiyo sasa mimi ningemshauri aende kwenye begi la Ahmed Ally, achukue ukomavu, achukue tabia za ukomavu pindi ambapo unapitia kipindi kigumu, aziweke kwenye begi lake, yani ajifunze. Si unanielewa? Na siongei hivi hivi, umeelewa? Hii ni kitu ambacho anatakiwa akichukulie very serious. Kama atachukua kama ni mzaha, atajua yeye mwenyewe, lakini kwa mtu ambaye anajitambua na kujielewa, anatakiwa ahakikishe kwamba yani anajifunza sana kwa mtu ambaye amemzidi. Kwa sababu mimi nimwambie kitu kimoja, huyu Ahmed Ally ni mtu ambaye ameingia kwenye tasnia ya habari muda mrefu kuliko Ally Kamwe, jambo la kwanza. Lakini nafikiri hata kiumri inawezekana Ahmed Ally ni mkubwa. Kwa hiyo kuna busara fulani anatakiwa azichukue. Na Ahmed kuandika ile andiko, hajaandika bahati mbaya. Umeelewa? Hajaandika bahati mbaya. Yaani ameandika akiwa kabisa na confidence ya kuona kwamba hawa kuna kitu wanapaswa kujifunza. Kwa hiyo ni kweli anastahili kujifunza na anabidi awe makini sana na matamshi yake. Umeelewa? Anabidi awe makini sana na matamshi yake na awe mkomavu. Timu ikipitia kipindi kigumu, ye awe mstari wa mbele kuhakikisha anarudisha confidence ya mashabiki zake na sio kuonyesha kwamba timu yake nyonge sana, inaonewa, ina sijui ina timu nyingine zinabebwa, sijui nini. Hayo sio matamshi ya kimpira. Umeelewa? Kwa sababu hakuna timu ambayo hainufaiki na maamuzi ya waamuzi katika hizi timu kubwa. Kwa hiyo anapaswa awe na uvumilivu na awe mkomavu, ajifunze.
Heavyweight, labda athari sasa ambazo zinaweza kusababishwa na matamko kama haya ambayo yamekuwa yakitolewa na maafisa wa habari wa baadhi ya vilabu, athari zake?
Athari ni kubwa ndugu yangu, kwa sababu afisa habari ni mtu ambaye ana influence kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Umeelewa? Ni mtu ambaye watu wengi wanamfuatilia, ni mtu ambaye anakuwa discussed zaidi kwenye vijiwe, kwenye maeneo ya soka, kwenye redio, kwenye wapi. Kwa hiyo anachoongea moja kwa moja kinaenda kina affect jamii kubwa ya watu. Si unanielewa? Na ndio maana katika hiyo mfano nilokupa wa Nottingham na Everton, umeelewa? Nottingham kitendo cha kuandika, Stuart Antwell aliweza kulalamika kwamba hawa kile kitendo cha wao kuniandika kwenye mtandao wao wa Twitter ambao sasa hivi ni X, ulinisababishia mimi hofu na kutokujiamini na kunifanya nijihisi kushambuliwa. Umeelewa? Kwa maana hiyo turudi kwa huku, unavomshambulia labda mwamuzi fulani au unavotoa maneno fulani ya kuashiria timu fulani inabebwa, unatengeneza picha gani kwa jamii ya watu? Si umeelewa? Unakuta mtoto mdogo hajui chochote kuhusu soka, lakini unamwambia bana timu gani? Ah, kuna timu inabebwa, inaongoza ligi, inabebwa, sijui inafanywa hivi, sijui. Umeelewa? Lakini muda mwingine hata mwamuzi unamweka kwenye wakati mgumu, kama umetoka kumshambulia mwamuzi fulani wa mchezo fulani, umeelewa? Unatengeneza mazingira ionekane kwamba yule mwamuzi sio mwamuzi mzuri, umeelewa? Mwamuzi ambaye labda ana nini, na muda mwingine watu unajua katika watu milioni kuna watu wengine akili zao mbovu, wanaweza wakamshambulia, wengine wanamfuata DM wanamtukana, wengine wanakaa naye mtaani wanamsema, unamtengenezea mazingira magumu. Kwa nini usiwe mtulivu na kujaribu kuangalia wapi timu yako ina shida usovu, kuliko kushambulia shambulia timu zingine, kujaribu kuchafua kuchafua image ya ligi kwa sababu ya maslahi yako binafsi, unachafua image ya waamuzi, umeelewa? Na hata watu ambao wamekuwa wakiwatetea waamuzi nao wamekuwa wakishambuliwa vile vile, sio jambo zuri, umeelewa? Hata kama maamuzi hayako upande wako, kuna namna ya kufata, kuna sheria, kuna process za kufata, sio kwenda mitandaoni na kuanza kushambulia shambulia, umeelewa? Kama coach anakuwa imposed fine au anapewa adhabu kwa kuongea matamshi mabaya dhidi ya mwamuzi, why not msemaji ambaye ana influence kubwa kuliko kocha wa timu ndogo asipewe adhabu? Why not? Kwa hiyo wanatakiwa wabadilike na wajifunze kuwa na ukomavu pindi timu zao zinapokuwa zinapitia kipindi kigumu. Wakina Masau Bwire hao, umeelewa? Toka akiwa Ruvu Shooting, umeelewa? Sasa hivi huko JKT, mbona hana hizo records za kupigwa pigwa mafaini, sijui kufungiwa, sijui kufanyaje?
Legend huyo unamtaja.
Legend wa usemaji Tanzania, umeelewa? Wakina Kifaru. Why not usijifunze kutoka kwao? Wewe umekuja juzi tu kwenye tasnia hiyo, tayari umeshaanza kufungiwa fungiwa.
Umeanza kuonekana wewe hufai, unabidi uitwe kwenye kamati ya maadili ukapewe somo kidogo. Umeelewa? Kwa sababu kamati ya maadili pale sio tu utapewa adhabu, lakini kuna namna utaelekezwa misingi ya kazi yako, kitu gani ufanye, kitu gani usifanye. Ina maana tayari washakuona wewe una vitu vingi vya kuelekezwa. Sasa na kikubwa ambacho mimi naanza kumuelekeza kabla ya kufika huko bodi ya ligi kwenye kamati ya maadili, anabidi ajifunze ukomavu. Umeelewa? Sifa kubwa ya mtu imara na mtu experienced kwenye tasnia fulani ni ukomavu. Unatakiwa ufanye nini unapokutana na changamoto hizi na hizi, sio kulalamika lalamika na kuanza kutupa tupa lawama kwa watu. Hiyo haiwezi kujenga taasisi yako. Zaidi zaidi unajibomolea zaidi. Awe mkomavu, ajifunze, achukue kwenye begi la Ahmed Ally uzoefu aweke pale, ukomavu aweke pale, kujua aongee vipi, apangilie maneno, sio kuanza kushambulia shambulia taasisi zingine. Hicho ndo kitu ambacho mimi namshauri huyo Ally Kamwe.
Shukrani sana Heavyweight.
Haya, nashukuru.